Mara baada ya kuzungumza na mashabiki wa Yanga wakitamba, wao wanaenda kufanya vizuri kwenye mchezo wa kesho. Hapa tunakwenda kupiga story na mashabiki wa Simba, wao wanasemaje kuelekea kwenye mchezo wa kesho wa Derby ya Kariakoo, ambapo Yanga safari hii ni wenyeji wa Simba, japo uwanja ule kila mmoja ni mwenyeji kati ya timu hizi mbili. Na nipo na moja kati ya mashabiki wa Simba hapa, anaitwa Ramadhan Waso. Mambo vipi bwana?
Kama kawa inakuwaje?
Fresh kama kawa.
Meshe vipi? Fresh kabisa, fresh kabisa.
Tuambie mchezo wa kesho unautazamaje?
Mchezo wa kesho Simba 100% tunachukua pointi 3 yani. Pointi 3, yani lengo hatutaki ubingwa. Ila hatutaki Yanga wachukue ubingwa kwa kupitia kuifunga Simba, pointi 3 za Simba. Hizo tunakataa.
Wao wanatamba kweli kweli, wanasema hakuna namna mnyama anachomoka kesho.
Yaani ndugu yangu nikwambie kwamba kitu kimoja, Simba tulivyo na vile ambavyo tumetoka South Africa, kiukweli mashabiki wa Simba wote tupo serious na viongozi wapo serious. Ili game tunaua mtu mapema sana afu watu waamini.
Kitu gani kinakupa kujiamini namna hii?
Wachezaji nilionao, wachezaji wote wapo fiti kinyama. Kwa hiyo pale sisi hatuwezi tukasumbuliwa mchezaji wa aina yote. Huyu Mayele huyu ameonea wadogo wadogo, lakini pale akifika kwa mwamba tunamkabidhi yule nani yule Inonga yule. Inonga anachapa viboko tu baba, haina shida.
Wanasema hamna hamna tatu kesho.
Yani hiyo itakuwa kwao sasa, yani sio kwetu. Hiyo kwao, unajua siku zote unaozungumza wewe inakuwa kinyume. Kwa hiyo kinyume chake wala anakula 3 au 4. Hiyo haipingiki.
Sasa tamba ukiwaambia jambo mashabiki wa Yanga.
Mashabiki wa Yanga wakana mkawakula, lakini kikubwa zaidi wasiende kugombana. Wasiende kugombana, viongozi wasifarakane. Yule Manara wasimuone mbaya. Huu ni uamuzi wa Simba, tunaamua tunashinda goli 3. Hii tuna yani hilo wakae wakilijua, hatuna masiala kwa hapo. Kwa hiyo viongozi wa Yanga, mashabiki wa Yanga wakae kwa mkao wa kula wakijua kwamba safari hii mnyama ana hasira, mnyama amewaka. Tunawachia ubingwa lakini tunawachapa. Hilo kaka.
Bana anasema tunawaachia ubingwa lakini tunawachapa. Mambo vipi?
Swali niambie.
Fresh, unaitwa nani wewe?
Mimi rais wa Manzese. Rais wa Manzese mshabiki wa Simba.
Tuambie kuelekea kwenye mchezo wa kesho kati ya Yanga dhidi ya Simba, unautazamaje mchezo wenyewe?
Anautazama vizuri tu kwa sababu mi chai mwenzangu mkate. Sasa kuna mkate mzito mbele ya chai.
Wanasema safari hii gari limewaka, toka wameanza msimu hawajawahi kufungwa, hamna hamna draw.
Inawezekana gari ikawa imewaka lakini ukakutana mng'oa betri. Sisi tunaenda kung'oa kesho betri. Tunaona gari imewakaje.
Unapoitazama mechi ya kesho, Yanga anakufa ngapi?
Anafungwa bao 2 tu. Kwani anajipia gani Yanga kwenye ligi? Anajipia lolote ile, anakufa bao 2 tu. Mapema. Sinaona, yani naona kama Yanga yani kama ni watoto zetu, tunataka kucheza na watoto zetu tu. Tumetoka kucheza mechi za kimataifa, mechi ngumu. Kwa hiyo tunaenda kucheza na mtu ambaye yani kesho tunahesabia kama tunacheza na Namungo, Mtibwa, sijui Mpambalio toko, Ndanda, ndio tunahesabia kesho tunaenda kucheza na watu kama hao.
Nani na nani anaingia kambani kesho?
Wenyewe wanamjua, wanaitwa Morrison, wanamjua. Wanajua sana. Basi kiburi tu, wanajua. Na wenyewe unavyoona hapo wanaongea basi tu kwa sababu kuongea mdomo sio wanasema ulipiwi pango. Yani mdomo ulipiwi pango. Kwa hiyo chochote unachojisikia unaongea. Kwa hiyo sisi kesho tunashinda 2. Morrison anaingia kwenye kamba, Kagere anaingia kwenye kamba. Anaibisha, tukutane kesho saa 11 uwanja wa Mkapa, hajawahi kutoka mtu yoyote.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bado tunaendelea kupiga story na mashabiki wa Simba kuelekea kwenye mchezo. Brother, mambo vipi?
Safi, habari za shule.
Salama, unaitwa nani wewe?
Mimi kwa majina naitwa Kubuli au Mzee wa Manzese.
Tuambie kuelekea kwenye mchezo wa kesho.
Sina tatizo lolote juu ya mechi ya kesho, kwani sisi Simba tumejipanga. Sisi wazee wa safari. Hatuwezi kubishana na watu ambao hawawezi kusafiri. Sisi ambao tumezoea kucheza mashindano ya kimataifa lazima tushinde, kwa sababu tunakuja kucheza kama ni ndondo. Kwa hiyo Yanga sisi kwetu ni watu wa kawaida kama timu nyingine. Sisi hatuna shida, ushindi kwetu daima. Na kesho tunahakikisha kabisa pointi 3 tunachukua, aidha goli 1, 2 iwe 3. Lakini pointi 3 lazima ziende Msimbazi.
Wanasema Mayele lazima ateteme kesho, hakuna namna.
Kwenye mzunguko wa kwanza wakati tunacheza ligi, mzunguko wa kwanza walipaki basi na huyo Mayele akiwemo, na kuweza kupata kitu chochote, hakupata goli, na wao walipaki basi baada ya kuona pasi mtelezo zinatembea. Yanga hawezi kupiga pasi tatu mpira mrefu. Sisi tumezoea kupiga mdandazo. Yaani kama yao wanakuambia kwamba yani mchele ujae lakini kidole kizame. Kwa hiyo sisi kesho kwetu pointi 3 ni muhimu. Hatuna tatizo lolote juu ya Yanga. Yanga ni wa kawaida. Kwa sababu kwani sisi wao tunataka tusafiri nao msimu unaokuja. Sisi tushakata tiketi kama mwakani tunashiriki mashindano ya kimataifa, na wao kama wao Yanga tunakwenda wote. Ila ubora wa mtu itaonekana nani anawahi kurudi nyumbani kuja kushiriki ligi.
Kwa hiyo nyinyi mtakwenda wote, lakini kuna mmoja atawa.
Yeye ni kawaida yake yeye kwenda nje ndani, anarudi nyumbani. Wakati sisi tunaendelea safari. Sisi tunapata posho mara tatu. Sababu tumeingia makundi, tumechukua pesa. Tumeingia robo finali, tumechukua pesa. Wao pesa hii ya donei itawaponza. Na wachezaji waliokuwa nao wengi wa mkopo. Kwa hiyo sisi hatumizi kichwa. Asante sana.
Sawa sawa. Yeye anasema pamoja na mchezo wa kesho, lakini wao ni wazee wa vibunda kimataifa. Bado naendelea kupiga story na mashabiki wa Simba kuelekea kwenye mchezo kati ya Yanga na Simba. Brother, mambo vipi?
E bwana, mambo fresh.
Wanakuita nani wewe?
E bwana, naitwa aka Papa Mutesa Young Pelketeba Mutu Batalokota benyewe panyavu mafisango mzee wa kazi.
Tuambie kuelekea kwenye game ya kesho kati ya Yanga na Simba.
Labda nikuambie kitu kimoja, baba tabaki kuwa baba. Nazungumza, narudia tena, baba tabaki kuwa baba. Sisi Simba huwaga hatukurupuki. Nimesikia leo hii muda fulani hivi Haji Sunday Manara analalamika, anasema kwamba wenzetu hawatusaidii kupiga promo. Si unanipata? Anasema wenzetu hawatusaidii kupiga promo. Sasa Dogo Ali Ahmed amesema mimi bwana, sisi kama sisi ni Simba hatuwezi kuongea kwa sababu hii mechi ni ya kwao, natakia promo ajipigie wao.
Wenyewe wanasema ubaridi umeingia kwa sababu kesho ni kipigo.
Nakwambia kitu, siku zote nikiongea mimi mafisango huwaga sijawahi kufeli hata siku hii. Mechi walisema inapigwa saa 1, si unanipata? Lakini wamesema irudi saa 11 vile vile. Na bahati yao unasema, na bahati yao ingekuwa kama saa 1 ya jamaa, kipigo cha 2012 kesho kingerudia tena. Si unanipata?
Unataka kuniambia angekula mkono?
Unakumbuka jana nilikwambia nini? Tulikutana maeneo fulani. Bwana Mzai, na jana nilikwambia wakikubali kuingia saa 1 ya jioni, Yanga anatakiwa achukue kipigo cha goli 5. Alafu bahati mbaya TFF wamesema mechi ipigwe saa 11. Hawa watu kipigo cha goli 2, wakiingia tu kiboya boya wanakufa 3. Wakiingia kwa kutoheshimu watakula 2. Lakini sisi kama ni Simba tumejipanga vizuri, wasituone kwa sababu tumekaa kimya. Hapana, sisi tumejipanga, tuko vizuri, timu iko vizuri.
Kwa majina yako afu tuambie unautazamaje mchezo wa kesho.
Mimi jina langu naitwa Tito Mwinuka aka wananiita Yesu wa Iringa. Mchezo wa kesho, mnyama anachukua ndoa kama kawaida, anashinda kwa sababu Simba anatoka kiumeni anakwenda kikeni kuoa bibi. Kwa hiyo kesho tunaenda kumchukua mke wetu mapema kabisa. Half time Simba anaongoza 2, Yanga bila. Yanga lazima afe kesho.
Kwa kujiamini sana, kitu gani kinakupa imani?
Kinanipa imani kwa sababu si tuna hasira kwanza, unajua. Si tumetoka huko tulikotoka Afrika Kusini, wametucheka sana maboya hawa. Kwa hiyo sisi kesho tunadhihirisha kwamba sisi ni wakatili. Pamoja sisi hatujafika nusu finali, lakini sisi ndio tuliosababisha wao wacheze lile kombe mwaka jana wakatolewa njiani. Kwa hiyo sasa sisi ndio wa kimataifa, wao wa kitaifa, sisi wa kimataifa.
Wao wanasemaje? Yaani hakuna namna, hakuna mtu wa kumzuia Mayele kesho ateteme.
Mayele anazuiwa kesho, Mayele hawezi kutetema. Kesho half time Yanga, Simba anaongoza 2, Yanga bila. Watabaki tu na msemo, oh, wametufunga lakini kombe hawapati. Ila ndio mwanzo wa kupoteana huo.
Tuambie nani na nani anaingia kambani.
Kesho anaingia kambani Mugalu. Moso na Mugalu anaingia kambani kesho.
Sawa sawa. Sema neno kidogo kwa mashabiki wa Yanga.
Kwa mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Yanga andaeni kutukabidhi mke kesho. Simba anakuja kuoa. Waislamu huwa tunaenda kuoa kikeni. Kwa hiyo nyinyi mmesema mnatoa kesho, haiwezekaniki. Kama ni ndoa kesho, basi Simba anaenda kuchukua mke kesho.
Baza, mimi naitwa James Michael Chimunji, ni mpenzi wa Simba. Simba naikubali mwanzo mwisho, shanielewa. Ila naamini kesho Simba anapata ushindi bila shida yoyote, na utaniuliza kwa nini nimesema hivyo, ila naamini Simba kesho anapata ushindi kwa sababu Simba na Yanga kuna utofauti. Utofauti wake, sisi tumeshashiriki mashindano makubwa, Yanga kashiriki mashindano na watoto wenzie kama Namungo, shanielewa. Mimi nimeshapiga mpaka na Melody kule, shanielewa. Nimeshapiga na Jenda Marie, kashakufa kwa Mkapa. Kwa Mkapa mtu atoki.
Ila kesho naamini sisi tunapata ushindi wowote ule, kivyo vyote. Yanga achomoki. Ushanielewa? Yanga kesho achomoki kivyo vyote. Na utakuja utaniambia kwa nini nimeongea.
Wao wanasemaje? Gari limewaka kwenye ligi kuu, hakuna wa kuwasimamisha.
Gari limewaka kwa Namungo, sio kwa Simba. Ushanielewa? Gari la Yanga limewaka kwa KMC Namungo, ila sio kwa Simba. Simba limewaka kwa wakubwa wenzie. Level ya Simba sasa hivi sawa na Kaizer Chiefs, ushanielewa? Unakuta Melody, ushanielewa? Ndio uwezo wa Simba. Wale ndio wakubwa wenzetu sisi. Yanga wakubwa wenzao kama KMC wa kawaida.
Kwa kesho Yanga anakufa ngapi?
Kesho mimi nasema Yanga anakufa mbili.
Jina Miss Salomu Vijoko.
Tuambie kuelekea kwenye mchezo wa kesho, unatazamaje mchezo wenyewe?
Ninachoamini mimi Yanga ataendeleza ubabe wake ule ule, kwa sababu sasa hivi ana mwaka mzima hajawahi kufungwa na timu yoyote ile ligi kuu. Kwa hiyo ataendeleza na ubabe wake ule ule, kwa sababu Yanga hawana majigambo majigambo kama wengine, yeye anafanya vitendo tu. Kwa hiyo naamini kesho atatoka na ubingwa hata kama goli moja, lakini Simba hawezi kumfunga Yanga kwa sababu ligi kuu Yanga anataka achukue ubingwa bila kufungwa.
Ukitazama safu ya ulinzi ya Simba unaona kuna nafasi ya forward ya Yanga kupenya bado.
Kwa sababu sio mara ya kwanza. Ngao jamii tumewafunga, ligi kuu tunawafunga, na tutakuja tena FA na sisi tunawindana hivyo hivyo, tutawafunga hivyo hivyo.
Naitwa Flora Msigwa, mkazi wa Songea, mjasiriamali. Hivyo.
Wewe shabiki wa timu gani kati ya Simba?
Yaani Simba ndo tunaunguruma, tunaunguruma.
Haya, kesho Yanga anamkaribisha Simba uwanja wa Benjamin Mkapa. Unatazamaje mchezo?
Yaani mchezo na utazama vizuri sana. Kwanza nawaombea wachezaji. Cha kwanza tunawaombea wachezaji waamke wakiwa na afya nzuri, wakiwa wazima wa afya pamoja na miguu yao inayofanya kazi. Hilo ndio jambo tunaloomba Mungu aweze kuwaepusha tofauti na vitu vingine.
Unaamini kesho Simba anaweza kupata matokeo mbele ya Yanga?
Yaani naamini kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, naamini kabisa Simba kesho tunapata magoli, Yanga wanakalishwa kwa sababu sisi tunapeperusha Tanzania.
Kwa majina nafahamika kwa jina la Mama Witi, napatikana Manzese A, lakini jina la kuzaliwa ni Grace Alex Ngonyani.
Tuambie wewe ni shabiki wa timu gani kati ya Simba na Yanga?
Baba, mimi ni mtoto wa Jangwani. Yaani siwezi nikala chakula bila kumuona mtoto wa Jangwani. Mimi ni damu Jangwani.
Kesho Yanga anakutana na Simba. Matarajio yako kuelekea kwenye mchezo yako?
Mimi matarajio yangu ni kwamba ni ushindi. Yaani naingia uwanjani na ushindi na ninatoka na ushindi. Uhakika upo 100%
Kwa kujiamini sana, kitu gani kinakupa imani namna hii?
Kwanza timu yenyewe baba, tunaiona safari hii. Watoto tumejipanga, watoto wa Jangwani, tofauti na miaka ya nyuma. Kama Simba walikuwa wanazoea kwamba sisi ni watu wa kutupiga mkwaju, safari hii hilo swala kama hilo halipo. Na wamezoea Simba wanavyoingia uwanjani wanaingia na Simba. Safari hii watoto wa Jangwani tumejipanga vilivyo. Yaani pale mlangoni ni kukaba, kukaba, paka haingii, watoto wa Jangwani tunatoka na mzigo.
Anza kwa kujitambulisha majina yako, hapo tunaambia wewe shabiki wa timu gani?
Aha, mimi bwana naitwa Erasto Manase Kilasi. Mimi ni mshabiki wa timu ya Yanga. Ndio.
Tuambie unatazamaje mchezo wa kesho kati ya Yanga na Simba?
Mchezo wa kesho nilichotaka kukuambia ni kwamba ushindi wa klabu ya Yanga ni lazima. Kwa sababu naweza nikakutolea mbili tatu kwamba katika mechi za karibuni tulikuwa tunaona ndugu zetu wa Msimbazi walikuwa wanatuhesabia kwamba Yanga ni kweli anaongoza ligi, lakini tuna uhakika ataharibu na timu fulani, ataharibu na timu fulani, ataharibu na timu fulani, lakini mahesabu yale leo yamefika upande wao. Kwa hiyo wao ndio wa mwisho. Kwa hiyo wale wote waliotangulizwa wameshindwa. Kwa hiyo sasa Simba kesho ndio anakuwa mtihani wake wa mwisho, kwamba uhakika wa kuifunga Yanga haupo.
Kwa kesho mnaenda kukamilisha hesabu.
Kesho tunajua tukishamfunga mnyama biashara imeisha.
Naitongosha Tatamura.
Tuambie kuelekea kwenye mchezo wa kesho, Yanga wakiwa mwenyeji wa Simba, unautazamaje mchezo huu?
Mchezo utakuwa ni mgumu, ila mimi na 100% kwamba Yanga tunaenda kuibuka na ushindi kwa jinsi tulivyojipanga na kikosi chetu. Hatuna mambo mengi, sisi tunasubiri dakika 90 ndio zitaamua, ila dakika 90 hizo za kuamua huku, mimi naibuka na ushindi Yanga African.
Kinyonge Yanga tutaibuka na ushindi, ujiamini ni?
Hey, yani kujiamini najiamini. Yani wale wanaoongea kwa kupaza sauti hao hawajiamini, ila mimi naongea na yani na kila sababu ya kujivunia kikosi changu kwamba mimi nitaibuka na ushindi na nitapata pointi 3 na wao nitawagonga goli 2-0.
Kitu gani kinakupa kujiamini namna?
Nina wachezaji wazuri, nikiwa na Bangala yupo, Aucho yupo, Faisal Feitoto, Saido Faza wa Bujumbura yupo, namuweka pale mbele Mayele.
Akisaidiana na Feitoto. Huku namweka Morocco. Huku nakuja namweka Juma Shabani na Mbanza Kibwana hapa pembeni. Kuna shida gani mimi? Yaani mimi na kila sababu ya kujivunia ushindi kesho nao.
Simba wanasema hakuna namna, wanamuona Mayele anatetema.
Yaani wale watakuja na hasira zao za Afrika Kusini, ila sisi tutazipoza. Si maji yao tumeshaandaa ya kuwapoza wao. Unaona? Tumeshaandaa, watakuja na mbinu za kama sawa. Wanasema kwamba sisi tutafungwa na Morrison goli la kwanza. Lakini mimi nasema kwamba Mayele hata wafunga goli la kwanza, bali atakao wafunga wa kwanza ni Saido. Ndio atawafunga, na atawafunga kwa mkwaju wa faulo. Tuwafunga goli.
Kwa hiyo sema kidogo, waambie jambo mashabiki wa Simba kuelekea.
Mi mashabiki wa Simba nawaambia hivi, si wana Yanga tuna mambo mengi, bali tuangalie mpira. Dakika 90 zenyewe zitawapa uamuzi kwamba nani anaibuka na mwali.